Ni moja kati ya movie kali sana ambazo hautojutia kupoteza muda wako kuweza kutazama. So nipatie time yako mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu movie yetu iliisha vipi. Movie inaitwa For This I Promise. Umeona mimi ni Solid CK, lakini pia utatisha kinoma noma kama utasubscribe hapo kama mara yako ya kwanza kujiunga na mimi kwenye channel yetu ya Storytime 360. Sasa tunaanza movie yetu kama hivi. Kwenye nyumba ya kishua sana kuna binti mrembo sana kwenye nyumba, na huyu binti ana wazazi ambao wana pesa kinoma, lakini mzazi wake wa kiume anaitwa Chief, ni mtu ambaye ni strict, yani ni mtu ambaye hataki masiara kabisa na binti yake, na anamzuia binti kufanya chochote kile ambacho binti anakitaka. Sasa kuna mfanyakazi ambaye watu wengi nadhani wanamfahamu huyu jamaa, anaitwa Boniface kwenye hii movie. Alikuwa anamsaidia sana huyu binti kuweza kutoroka nyumbani kwao na kwenda kukutana nje na boyfriend wake, lakini pia marafiki zake wengine. Sasa kama hapa alikuwa anampigia mzazi wa huyu binti aweze kufahamu yuko wapi ili aweze kumtorosha, lakini pia amempigia boyfriend wa Ivy ili kumjulisha kwamba Ivy anakuja huko. So alikuwa anajaribu kumtorosha hapa na amemtorosha kwenye vyumba vyote. Imefika sebuleni, ni muda wa kumwacha sasa huyu Ivy aweze kuondoka. Kabla hajaondoka, anaambiwa Ivy mzazi wake alikuwa anarudi nyumbani. Kwa hiyo alikuwa hajajua kama mzazi wake wa kiume alikuwa ametoka. So akamkuta mlangoni. So amemrudisha ndani, akasema unataka uende wapi? Wewe ni mjinga na hii tabia umeanza lini ya kutoroka? Basi Ivy anasema kwamba mimi utakuwa unanifungia ndani kama mbwa siku zote mpaka lini? Mzee wake akamkata kibao, anaambia kwamba unamwambia nani haya maneno? Unaongea na mimi hivyo? Wewe ni binti mpumbavu. Mamake na Ivy akasema lakini baba Ivy, mbona unakuwa ni mtu ambaye una misimamo ya ajabu? Mwache mtoto wetu aweze kuenjoy maisha mengine nje huko, akutane na marafiki zake, aishi maisha yake mengine. Basi mzee anasema kwamba ningekuwa nafanya hichi kitu ambacho nakitaka, tusingempoteza hata mtoto wetu miaka 3 iliyopita. Mtoto wetu alipotea kwa ajili ya upumbavu huu kwenye huu mji wa Lagos. Alafu mimi kumzuia Ivy kutoka nje, unaona kama mimi nina roho mbaya, si ndio? Mimi namlinda huyu mtoto na namlinda pia mke wangu, umeona? So mamake na Ivy akasema lakini sio hivyo tu, mimi pia nimekuwa nikifanya vitu ambavyo nataka wewe kila siku. Hujawahi kuniruhusu hata kufanya kazi ambazo nataka mimi. Ni mtu ambaye umenifanya hapa kama mfanyakazi wako hapo ndani. Mbona unakuwa na maisha haya? Akasema sikiliza, mimi ndo mzazi, mimi ndo babake na Ivy, na as long as tuko kwenye huu mji wa Lagos, mimi mtafuta kitu ambacho nataka mimi. Kama anataka kuwa huru aende nchi za nje kama kakake mpumbavu ambaye ameenda huko na ametusahau sisi. Kama anataka kuwa huru aende huko, lakini sio mji wa Lagos. Mimi siwezi nikamruhusu mwanangu atembee kwenye huu mji wa maovu, umeona? So huyu mzee ni mtu ambaye ana hasira na ana sheria za kipumbavu. So Ivy anamwambia mamake, mama, mimi nishachoka maisha. Mamake anasema vumilia, na basi kama unataka uhuru uende nchi za nje na wewe uwe huru. Basi Ivy anasema siwezi nikaenda nchi za nje kwa sababu kila kitu changu ambacho mimi nakihitaji kipo kwenye nchi, marafiki zangu, lakini pia nataka nitimize ndoto zangu kwenye nchi. Mamake akasema basi inabidi mzoee babako na siku moja labda anaweza kuwa mrahisi kwa ajili yako. Akasema mama, nishachoka maisha mimi, na uongee na mume wako, mimi sitaki tena kuishi maisha ya hivi. Basi huku amekuja chumbani kwake Ivy, boyfriend wake Toby amempigia simu, akapokea, akasema baby, samahani siwezi nikaja kwa sababu mzazi wangu amenikuta na amenizuia kutoka. Akasema sasa mimi nishabook kila kitu huku, sehemu ya kula, nimeshalipia vyakula, afu nasema uji. Kweli nishatumia hela nyingi, itabidi unirudishie pesa zangu. Ivy akasema baby, unajua mimi sio kwamba nimekataa kuja, lakini mzazi ndo amenikataza. So akawa amekataliwa kuweza kutoka nje kukutana na boyfriend wake, na maana hata huyu binti akiwa na hisia zake basi anajibaliza mwenyewe hapo hapo ndani. Sasa Boniface amekuja amemletea chakula, akasema madam, chakula hiki hapa. Akasema no, sitaki chakula, ondoka. Akawa anaendelea kuongea na Toby. Boniface ameendelea kusimama, anasema chakula, akasema nishakwambia sikitaki. So ikabidi Boniface aweze kuondoka. Basi unaambiwa hapa Ivy akaendelea kusikitika tu. Boniface amerudi chumbani kwa Ivy akasema nimekuja kusafisha chumba. Ivy akasema hivi wewe unisikilizi? Akafukuzwa. Mamake na Ivy ikabidi amwambie Boniface, mwache kidogo huyu binti aweze kurelax, mwache kidogo. So ikawa ni kitu ambayo inaendelea kwenye nyumba. Boniface amekuja tena hapo anamwambia madam, vipi, kuna kitu gani ambacho nikusaidie? Umeona? Ivy akasema sitaki, naomba uweze kuniacha, nishakwambia. Akasema madam, unajua kabisa mimi ni mtu ambaye nakusaidia kila kitu ambacho nakitaka na niko kwa ajili yako. Nimeongea na Toby na nimemwambia aje kwenye hii nyumba. Ivy akawa ameshangaa, umeongea na nani? Akasema nimeongea na Toby. Umetoa wapi namba ya Toby? Akasema umesahau kuna siku uliniagiza kwa Toby, ina maana nilikuwa na namba yake muda wote. Akasema kwa hiyo unataka kufanya nini? Akasema nimemuita na ndamtorosha aingie kwenye chumba chako muweze kuongea. Umeona? Basi Ivy akasema kwa nini unanifanyia hivyo? Akasema ndio. Basi akawa amemkumbatia akasema asante sana. Akasema wewe subiri kwanza, anakuja. So tunamuona hapa Boniface amemuita boyfriend wa Ivy ili aweze kukutana naye nyumbani kwa chifu hapo, yani nyumbani kwa kina Ivy. Basi unaambia kweli huyu Toby ameletwa hapa na Boniface na alikuwa anaingizwa hapa ndani kisiri siri, anamwambia tulia, tunyate hivi hivi na ufuate maelekezo yangu. Basi wamenyata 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 mpaka chumbani kwa nani? Chumbani kwa Ivy. Ivy hajaamini kumuona boyfriend wake, akafurahi sana, wakawa wamekumbatiana hapo, akasema baby, samahani sana nimeshindwa kuja siku ya jana. Akasema usijali. Basi wamekaa hapo, na kwa sababu huyu Ivy alikuwa na hisia kali, akawa anataka kufanya mapenzi na nani? Na Toby. Basi anamvua nguo hapo kwa ajili ya kuanza kufanya mapenzi. Ghafla baba yake na Ivy akawa amemuita Ivy, Ivy, he?
Basi unaambiwa hivi, akamwambia chukua nguo zako, chukua, chukua, nenda chooni, nenda chooni, baba akikuona hapa atakuua wewe. Umeona? So akawa amempeleka Toby chooni ajifiche. Basi Ivy akasema baba anakuja kufungulia, kama ameenda kufungua pale. Mzee wake ameingia hapa anakuta mbona humu ndani kuna mpangilio mbaya kidogo. Akawa anasikia harufu fulani hivi ya perfume kali sana ya kiume. Akaambia akawa anafunua funua mito, anasema mbona kuna harufu kali sana ya perfume hapa? Umenunua perfume nyingine, umebadilisha perfume wewe? Akasema baba ndio nilibadilisha, niliona nibadilishe ladha kidogo. Umeona? Akasema okay sawa. Lakini hii perfume ni kali sana, ni kama ya kiume. Akasema sijajua mimi nilinunua, niliagiza tu, sijajua kama ni ya kiume au nini. Akasema hii perfume bana haikufai, inabidi nikutafutie perfume nyingine. By the way, nitakununulia perfume nyingine usijali. Akasema sawa baba. Akasema nimekuja hapa nilitaka nikuombe msamaha kwa kitu ambacho nilikifanya juzi. Nimekupiga kibao ambacho najua kilikuwa sio kibao ambacho nastahili, lakini nilikuwa hasira. Akasema baba, lakini siku zote utanilinda mpaka lini? Mimi ni binti ambaye ni mkubwa sasa hivi, nahitaji kuwa na maisha yangu. Akasema bado kwangu wewe ni binti mdogo. Kwa hiyo mpaka pale utapopata mume wako ndo ndaamini kwamba unaweza kujitegemea. Basi unaambiwa mzee akawa anasikia simu inaita, akasema hii simu inaita kutokea wapi? Akasema ni simu yangu nilisahau chooni. Kumbe ni simu ya Toby ilikuwa inaita. So ikabidi aende chooni na achukue simu ya Toby arudi nayo kule chumbani. Akasema ni simu ilikuwa inaita. Anasoma message anakuta kuna mwanamke mwingine alikuwa anawasiliana na Toby. Basi babake akasema sawa, inabidi mimi nikalale, ni usiku umeenda. Akasema sawa baba. Umeona? So babake akawa ameondoka. Ghafla akamuita Toby, Toby ni nani huyu? Anakuta message za mwanamke mwingine ambaye Toby alikuwa anakutana naye, kwa sababu Ivy alikuwa anabaniwa sana nyumbani kwake. So Toby alikuwa anahitaji kulala na mwanamke mwingine, so alikuwa ameanzisha mahusiano mengine nje. Akasema siamini kitu ambacho unanifanyia Toby, ina maana siku zote unafanyaga haya mambo. Umeona? So Toby anajieleza hapo na Ivy akasema sitaki kusikiliza. Akasema sasa unataka mimi unataka nifanye nini? Siku zote unajifungia hapa ndani. Mimi ni mwanaume ambaye na hisia, umeona, nataka kukutana na mwanamke wangu. Ikabidi nianzishe mahusiano mengine nje, lakini sio kwamba sikupendi. So Ivy akamwambia sawa, nashukuru ulichonifanyia, nimeelewa kwamba wewe unipendi, naomba uondoke kwenye nyumba yetu. So akawa amemfukuza nani? Amemfukuza Toby. Toby ikabidi aondoke zake kwa sababu amefukuzwa. Sasa anavyoondoka akawa amesikika na chief. Umeona? So chief akamwambia tulia hapo hapo. Wewe ni nani na umefanya nini, unafanya nini kwenye nyumba yangu? So mzee akawa amemuona Toby akasema huwezi kujieleza, si ndio? Akawa anapiga simu moja kwa moja kwa polisi akasema jamani, kuna mtu amevamia kwenye nyumba yangu, naomba mje mara moja. Basi Toby akasema sikiliza mzee, sikiliza, mimi sio mwizi. Akasema ajieleze ni nani wewe? Akasema nimekuja hapa ndani, nimeletwa, nimemfuata mwanamke. Mwanamke gani? Basi Boniface akasema mwanamke gani umemfuata? Umeona? So Toby akasema kwamba ni binti yako. Akasema binti yangu? Akasema Boniface unajua? Akasema mimi sijui. Umeona? So akasema unasema nini wewe kijana? Mbona sikusikii vizuri? Akasema ndio, nimekuja kwa sababu ya mimi ni boyfriend wa Ivy. Basi mzee wake na akasema ha, Ivy? Kwa hiyo unaingizaga wanaume kwenye nyumba yangu na uniambii? Umeona? Basi mzee wake na Ivy akawa amekasirika sana, akamwambia nipe simu yako Ivy. Akawa amempora binti yake simu. Na huyu kijana alipopata upenyo unaambiwa akakimbia kwa sababu alijua kabisa atakuja kuuliwa kwenye nyumba. Umeona? So Ivy akawa ameingia kwenye msala na mzee wake akawa amempokonya mpaka simu ya mawasiliano. Kwa hiyo hakuna kuongea na rafiki wala boyfriend. So Boniface amemfuata huku chumbani na Ivy akamwambia Boniface naomba uondoke, sina kabisa muda wa kuongea na wewe. Basi huku Boniface anajua kibarua chake kimeota nyasi, akawa anasali mwenyewe anamuomba Mungu asiweze kufukuzwa kazi. Unaambiwa Asaka bobo, naomba Mungu Mwenyezi uweze kunisaidia bosi wangu asinifukuze kazi kwa sababu na maisha magumu sana. Unaambiwa anaendelea kuomba. Akatokea chifu akasema acha kuomba kwa sababu kazi umeachishwa kuanzia leo. Kusanya vitu vyako uondoke. Basi unaambiwa Boniface sala zake hazikufanya kazi. Basi asubuhi imefika, chifu anamsubiri Boniface hapo. Boniface amechukua virago vyake anataka kuondoka. Chifu anamwambia chai yangu iko wapi? Boniface anasema bosi chai? Akasema ndio. Akasema mimi niko kwenye njia yangu naondoka. Akasema unaenda wapi? Wewe si uliniambia niondoke? Akasema rudisha mabegi, acha upumbavu, niletee chai mimi hapa. So tunakuja kumuona huku Boniface amemletea Ivy chakula. Umeona? Ivy hataki kula kabisa tokea ile siku. Anasema kwamba sitaki hicho chakula, naomba uondoke nacho, sina njaa. Umeona? So Boniface anamlazimisha, anasema kula kidogo. Akasema sitaki, nimekwambia. Akasema kula kidogo. Akasema hivi unanisikiza, unanielewa ninachokiongea mimi? Basi Boniface ikabidi arudishe kile chakula alipokitoa. Basi Ivy akawa anajitenga mwenyewe, anakaa mwenyewe. Unaambiwa yupo kwenye jumba kubwa zuri la kifahari, lakini hana kabisa furaha. Basi leo amekaa kwenye balcony huku, unaambiwa Boniface kamfuata, anamwambia madam, naweza kaongea naye mara moja na kuomba sana. Najua unataka kuongea na mtu lakini ongea na mimi kidogo tu. Akasema unataka kuongea na mimi nini? Basi unaambiwa huyu Boniface kamletea simu leo Ivy. Ivy akasema hii ni nini? Akasema fungua uone. Anakuta ni iPhone. iPhone. Akasema umenunuaje hii simu? Umeitoa wapi hii simu? Akasema nimekununulia. Umenunua kupitia nini? Kwa sababu najua wewe ni mfanyakazi na huna pesa ya kununua iPhone. Akasema nimeitoa kupitia savings zangu, ni vitu ambavyo ni pesa nilikuwa naweka naitunza na nimeona nikuletee simu kwa sababu nataka wewe uwe na furaha. Unajua kabisa nikiona wewe una furaha mimi nakuwa na furaha pia. Basi Ivy hakuamini, akasema umefanya hivi kwa ajili yangu? Akasema ndio.
Nimefanya hivi. Akasema siamini kwa sababu hii ni simu ya gharama sana, ina maana umetumia pesa nyingi sana kwa ajili yangu. Kwa nini Boniface? Akasema kwa sababu nahitaji uwe na furaha na nafurahi sana kuona ukiwa na furaha. Basi Ivy akawa amefurahi sana baada ya Boniface kuweza kumfanyia hichi kitu, akawa amemkumbatia. Basi akawa ameingia tena kwenye mawasiliano. Anataka kuingia chumbani kwake baada ya kutoka kwenye balcony, anakuta chumba chake kisafi kinoma, akakuta pia nguo zimekunjwa vizuri. Akasema Boniface umefanya wewe pia hivi? Chumba changu kilikuwa kichafu. Akasema nimekusafishia lakini pia nimefua nguo zako. Akasema Boniface bwana, mimi unanikosha kwa sababu hizi nguo nilikuwa najiuliza nafua vipi, yani nilikuwa naona uvivu. Akasema nimekufulia kila kitu kwa ajili yako madam. Muona anamuitaga my queen. Basi Ivy akawa amemshukuru sana na akaambiwa kwamba kila chochote unachokihitaji mimi niko kwa ajili yako. Niko jikoni napika. Basi Ivy akasema sawa. Unaambia Boniface ameenda jikoni akawa anaimba zake anapika. Ivy akamfuata jikoni akamwambia Boniface, nimekaa nimeboeka huko chumbani. Akasema kwani umeboeka na mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupatia furaha wewe? Niambie unataka nini? Akasema basi naomba unifundishe kupika. Basi wakaanza kupika pamoja hapo, naambia anamfundisha. Baadaye wakaingia kwenye game, wakawa wanacheza game hapo. Boniface akawa ni rafiki mzuri sana wa Ivy kwa sababu Ivy anakataliwa kutoka nje. Basi huyu rafiki yake ambaye ni Chioma kama amemfuata leo rafiki yake Ivy nyumbani. Unaambiwa mpaka rafiki wa kike anakataliwaga kuingia kwa kina Ivy. Basi huyu ameibia leo, ameingia nyumbani kwa kina Ivy. Basi Boniface amekuja hapo na akawa ameleta kinywaji kwa ajili ya huyu mgeni Chioma, lakini akamletea Ivy pia kinywaji. Akasema lakini mbona hivi vinywaji ni tofauti? Boniface akasema yes, wewe nimekuletea juisi ya dukani, lakini Ivy nimemtengenezea fresh juice kwa sababu ni mtu fulani special kwenye moyo wangu. Basi unaambiwa Chioma akasema kuna kitu gani kinaendelea? Kwa nini uniletee mimi juisi ya dukani na huyu mtengenezee fresh? Akasema kwa sababu huyu ni special na wewe ni mtu wa kawaida kwangu. Umeona? So huyu Chioma akaanza kumwambia Ivy kwamba wewe kuna kitu gani kinaendelea? Mbona huyu mfanyakazi anakushobokea hivi? Umeona? Akasema wewe huwezi kuamini. Ameniletea mpaka simu, angalia. Babangu amenipokonya simu lakini yeye ameniletea simu. Akasema wewe siamini. Twende chumbani kwanza kabla huyu mzee hajatokea hapo. Akawa ameenda chumbani. Basi Chioma ameingia chumbani anakuta chumba chake ni kizuri sana. Yaani chumba cha Ivy kimepangwa, kimepangiliwa unaambiwa. Akasema mimi nakujua huwezi kupanga chumba hivi. Nani amekupangia hichi chumba? Akasema ni Boniface. Akasema huyu Boniface kuna kitu ambacho kinaendelea na wewe. Akasema kitu gani sasa? Akasema niambie, unampenda Boniface eh? Na inaonekana kabisa anafanya hivi kwa sababu anakupenda. Ivy akasema sasa mimi nitoke na yule mtu eh? Nitoke na yule mtu aliyedumaa. Mimi siwezi nikatoka na yule jamaa. Akasema kwa vitu anavyokufanyia mwanaume yote ambaye anampenda mwanamke ndo anamfanyia mwanamke wake hivi. Hii ni nje kabisa na ufanyakazi. Akasema siwezi nikaa na yule mwanaume. Kwanza sio type yangu eh? Kwanza nakuaje na Boniface? Hivi unajisikia unachokiongea? Sasa anavyoongea maneno, kumbe Boniface alikuwa pembeni pale, alikuwa anataka kuja kufanya usafi kwenye hichi chumba na alisikia maneno yote ambayo Ivy ameongea. Akawa amejisikia vibaya sana akaondoka zake. Unaambiwa Chioma akawa wasiwasi sana, akasema du, amesikia yote ambayo tunaongea. Sasa unafanya kitu gani? Kwa sababu umeongea maneno makali sana. Umeona Boniface kweli alikuwa amechukia na leo akawa na yuko busy na kazi zake. Yaani amejisikia vibaya sana baada ya Ivy kuongea yale maneno. Ivy akawa amejishtukia na akamfuata Boniface. Umeona? Akasema Boniface, akasema niambie madam. Akasema mbona umeanza kuniita madam na uniitagi madam? Akasema kwa sababu wewe ni madamu wangu na kwenye kazi yangu sitaki kabisa kuita jina lako la kawaida. Akasema lakini unaniitaga my queen. Akasema wewe ni madam. Akasema nisamee kitu ambacho nimekiongea sikumaanisha, nilikuwa naongea tu kwa ajili ya kumfurahisha Chioma. Akasema kwa hiyo mimi nimekuwa mtu wa kufanya ufurahishe watu, si ndio? Sawa, naelewa kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini ndio maana unanifanyia mambo yote. Na kweli sistahili kuwa na mtu kama wewe. Na kuelewa. Kwa hiyo naomba uniache nifanye mambo yangu. Umeona? So tunamuona Boniface akawa amechukia sana baada ya kuambia yale maneno. Leo akawa amejificha hapa jikoni na akataka kumshtua Boniface. Boniface anaingia, Ivy akamshtua pale, lakini Boniface hata kushtuka. Ivy akasema sikiliza Boniface, najua nimekosea lakini naomba uweze kunisamehe. Unajua wewe ni rafiki yangu, ni mtu ambaye unanisaidia kwenye vitu vingi sana kwenye maisha. Kwa hiyo nikiwa siongei na wewe najisikia vibaya, naomba unisamehe. Na najua nilikosea yale maneno niliyoongea. Nitafanya chochote ambacho kitakufanya wewe na furaha. Boniface akasema sitaki bwana, niache. Mimi najua, nishajua mimi nipo kwenye nafasi yangu. Mimi ni maskini sawa, lakini jua kabisa haya maisha mimi sikuyachagua. Na mimi nilikuwa nataka niwe na maisha mazuri, niwe na kazi nzuri, lakini Mungu ndo amenifanya niwe kwenye maisha kama haya hapa. Umeona? So Ivy akampigia mpaka magoti akasema naomba kunisamehe Boniface, nakuomba. Boniface akasema haya sawa. Umeona? So akawa amekubaliana na wakawa wamekumbatiana hapa. Lakini Boniface hakukunjua ile kimoyo mmoja, lakini ndio hivyo akawa amemkubalia tu. So siku ya leo hapa ameitwa na Ivy chumbani. Ivy akamwambia naomba usiwe kuniletea kinywaji, naomba uniletee pombe. Basi Boniface akasema no, baba yako hataki kabisa unywe pombe, kwa hiyo siwezi nikakuletea pombe. Umeona? Ivy akasema Boniface, mimi najua tulishakuwa marafiki, tumeshatengeneza mambo yetu yamekuwa sawa. Sasa kwa nini unaninyima pombe? Na najua unanipenda, niambie kama unipendi. Boniface akawa amekaa kimya, akasema niambie. Akasema sawa, nakuletea. Umeona? So akawa amemletea pombe.
Sasa anapotaka kuondoka, Ivy akamwambia no, kaa hapa na wewe tunywe wote. Akasema no, mimi sinywagi pombe. Akasema no, Boniface, naomba ukae hapa tunywe pombe wote. Umeona? Basi wakawa wamekaa hapo na Ivy akaanza kumnywesha pombe Boniface. Umeona? Boniface hajawahi kunywa pombe na Ivy mwenyewe akawa anakunywa pombe. So baada ya kulewa, guess what? Wakawa wamezidiwa, wamejikuta wamelala na wamefanya mapenzi. Yani Ivy akawa amefanya mapenzi na Boniface. So baadaye tunamsikia mama yake na Ivy anamuita Boniface. Boniface, Boniface, Boniface anakuja kushtuka, anasikia mama yake na Ivy anamuita. Wanajikuta walikuwa wamefanya mapenzi hapo chumbani na wamelala. So mama yake na Ivy anamuita sana Boniface na muitikia. Akawa ameenda chumbani kwa Ivy anamgongea. Basi Ivy akamwambia jifiche chooni huko mara moja, jifiche, chukua na nguo zako. Akawa amezificha zile nguo za Boniface. Umeona? So mama yake na Ivy akamuuliza Ivy kwamba Ivy, umemwagiza Boniface nje? Akasema no, sijamwagiza Boniface nje. Kwa nini? Akasema simuoni, namuita muda wote. Akasema mimi sijamwagiza, sijui alipo. Umeona? So mama yake na Ivy akawa ameondoka zake. Boniface amerudi hapo akavaa zile nguo zake pale na alikuwa anaona aibu baada ya kufanya mapenzi na nani? Na Ivy. Ikabidi tu aondoke zake bila kuongea chochote. Basi ameondoka, yuko jikoni, yuko anafurahi, anasema siamini kama nimekula ile chuma. I say, yani kweli, yani siku zote dream zangu zimekaa true, lakini sawa nilikuwa nimelewa, lakini najua ninachojua mimi nimeishi na yule mwanamke. Umeona? So akawa anafurahi baada ya kulala na Ivy. Sasa haya maisha yakawa yanaendelea hivyo, na siku ya leo Ivy amepima akajikuta na ujauzito baada ya wiki kadhaa kupita. So akawa anajiuliza hii ni mimba ya Boniface, mama yangu nafanya kitu gani? Umeona? So wakati anawaza, Chioma akawa ameingia hapo na akawa amemuona na kile kipimo, akasema mwanamke, hicho kipimo vipi? Una ujauzito? Hebu usiniambie una ujauzito. Sawa, una ujauzito wa nani? Mbona sielewi, kwa sababu wewe utokagi nje. So ikabidi Ivy amwambie rafiki yake kwamba huwezi kuamini nimelala na Boniface. Basi Chioma akawa ameshtuka akasema umelala na nani? Boniface? Huyu huyu kwenye hii nyumba? Akasema ndio, sijui hata nafanya nini. Umeona? So anavyoongea mamake na Ivy akawa ametokea akasema wasichana vipi mnaendeleaje? Safi. Akasema aya Ivy, na ujumbe mzuri, babako amekurejeshea simu yako hii hapa. Ivy akasema sawa mama, nashukuru. Akasema mbona ufurahi wakati ulikuwa unataka sana kuwa na simu yako? Basi Ivy akawa amezuga tu hapo, lakini mamake na Ivy alikuwa hajui kwamba Ivy alikuwa na simu nyingine. Umeona? So mamake alivyoondoka wakawa wanaendelea kubishana kwamba hey, unafanya kitu gani sasa? Hiyo mimba ya Boniface mama yangu. Umeona? So mamake na Ivy alimwambia Ivy babake na Ivy anamhitaji huku chini, kwa hiyo Ivy ashuke. Basi akawa ameshuka kule chini na ghafla anamkuta boyfriend wake wa zamani ambaye pia ni tajiri sana kwao. So akawa amekaa hapo akawa anamsikiliza, akasema baba, kwa nini umeniitia na kwa nini huyu jamaa yuko hapa? Akasema nilikuwa nafikiria sana, nilikufikiria ulivyoniambia kwamba unahitaji uhuru wako, unahitaji kuwa na mwanaume. So nimeona huyu ni mwanaume ambaye unahitaji kuwa naye, na nilivyomsikiliza na kutokana na ukaribu wa familia zetu nimeona anahitaji msamaha kutokea kwako kwa sababu nahisi kama alikukosea. So Ivy akasema kwamba sikiliza baba, huyu mtu sio kwamba tu simuhitaji kumuona hapa, sihitaji kumuona kwenye maisha yangu kwa sababu alichonifanyia ni nifanyie kitu kibaya, alinisaliti, alikuwa ni mtu ambaye ananidanganya danganya kwenye kila kitu. Kwa hiyo siwezi nikawa na mwanaume ambaye ananidanganya danganya mimi. Kwa hiyo naomba uweze kunisamehe na siwezi kuongea na huyu mtu. Akawa ameondoka zake, amerejea chumbani. Akawa amerejea chumbani na Chioma, na Chioma akasema da, sasa tunafanya kitu gani? Akasema siwezi kuamini kama hii ni kweli ni mimba. Umeona? Akawa amemuonyesha kile kipimo nani? Ivy. Sasa wakati anaongea yale mambo, mamake na Ivy akawa ameingia, akakiona kile kipimo, akasema he, subiri, hicho kipimo naomba msinifiche chochote, hicho kipimo nipe hicho kipimo nione. Akawa amegundua kwamba Ivy ana ujauzito, akasema niambie hii mimba ni ya nani? Sasa wakati anaongea kuhusiana na ile kile kipimo, akawa anaongea kwa sauti, unaambia babake na Ivy akawa amesikia. Na wakati huo Boniface alikuwa ameleta juice chumbani kwa kina Ivy. So babake na Ivy akasema kuna kitu gani kinaendelea, mbona kelele nyingi? Umeona? So hicho kipimo kaja kuonekana na Ivy akanyanyuka kwa ujasiri akasema baba, sitaki uongee chochote kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea. Nataka nikuambie kwamba mimi ni mtu ambaye nina ujauzito. Na hii ni yote ambayo umesababisha wewe kwa sababu ulikuwa unanyima uhuru wangu mimi. Babake akasema unasema kitu gani kwanza? Umesema ujauzito? Subiri. Ujauzito nani? Kwa sababu sikumbuki wewe mara ya mwisho kukuona na mwanaume hapa ndani. Akasema ujauzito ni wa Boniface. Mzee akasema nani? Akawa amemwangalia Boniface. Boniface unaambiwa anatamani hiyo sehemu itoboke apite hapo. Akasema ujauzito ni huyu kijana. Akawa mzee amechanganyikiwa na akasema okay sawa Boniface njoo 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 njoo. Njoo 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 na wewe Ivy. Njoo sogea hapa. Akawa amemsogeza Boniface na Ivy. Akachukua kile kinywaji ambacho Boni alimletea Ivy akasema sikiliza, nimekubali wewe kuwa mkwe wangu. Shika kinywaji hichi hapa Boniface, kunywa. Nimeridhia kabisa kwa moyo mmoja. Chukua kwa sababu ni makosa yangu ndio. Umeona? So mpaka mamake na Ivy akaona hapa kuna shida. Mzee, kuna nini chief? Mbona unafanya hivi vitu? Akawa anashangaa mume wake hayupogo hivi. Umeona? So ikabidi amfuate huko anapoelekea kwamba huyu mzee hayukogo hivyo, umeona? Basi mamake na Ivy akasema dakika moja nakuja, umeona? So Boniface akawa na wasiwasi pia, umeona? So Ivy akasema kwamba Boniface, hichi ndio kitu ambacho kimetokea, tunafanya nini? Boniface akawa aamini kwamba Hivi kweli kweli, kwa nini ulinyosha pombe siku ile? Mimi nilikuwa sitaki hicho kitu. Kumbe bwana babake na Ivy ameenda chumbani kwake anatafuta bastola, umeona? So mamake na Ivy anakuja kugundua, anasema he, bastola yangu ile iko wapi? Mamake na Ivy anasema no no no, baba Ivy usifanye hichi kitu. Akawa amekimbia chumbani kwa kina Ivy kule na kuambia kwamba jamani, ondokeni, kimbieni. Huyu baba anatafuta bastola atawaua. Kimbieni, ondokeni kwenye nyumba. Mtaniambia mmeenda sehemu gani, umeona? So ikabidi mama yake na Ivy amwambie binti yake pamoja na Boniface akiwa na Chioma waondoke kwa sababu huyu mzee ataua mtu kwenye hii nyumba. So ikabidi hao watu wakimbie watoke nje na wataki kuondoka zao. Na mama yake na Ivy alisema atawajulisha wameenda wapi. Sasa mlinzi huko anasema jamani, mnakimbia mnaenda wapi? Akasema wewe fungua geti tuondoke kwa sababu mtu anaenda kumwaga damu sasa hivi. Akasema nani anamwaga damu tena? Mlinzi mwenyewe akaanza kukimbia baada ya kusikia kwamba kuna mtu anaenda kuuliwa hapa. Babake na Ivy yuko anasema niache, niache kwa sababu wewe umeshindwa kabisa kuweza kumlea mtoto wetu. Acha mimi nikawaonyeshe kitu ambacho naweza nikakifanya. Nitafutie bastola yangu. Basi mamake na Ivy alikuwa ameificha hiyo bastola muda mrefu sana, alijua babake na Ivy ana tabia gani. Basi unamwambia Boniface amempeleka Ivy kwenye chumba ambacho dada yake anaishi, ambacho alikuwa anaishi pamoja na dada yake, namaanisha dada yake na Boniface ambaye anaitwa Anita. So dada yake na Boniface amemkaribisha Ivy, anasema kaka, huyu mbona dada huyu kama malaika ni mzuri kinoma. Umeona? Akasema sawa, umemwandalia chakula, naomba uweze kutuacha tuongee. Akasema kweli? Sawa nawaacha, lakini kaka huyu dada ni mzuri. Akasema sawa, naomba uweze kuondoka basi, umeona? So akaanza kumwambia hapo Ivy, akasema Ivy nisamee kwa yote ambayo tumeweza kuyafanya. Ivy akasema hata hauna kosa lolote. Akasema lakini kwa nini babako anakuwa na tabia kama hizi hapa eh? Najua anakuwa ni mtu ambaye ana hasira, lakini hawezi kuwa na hasira kwa binti yake kama wewe. Mimi sijaamini, umeona? So ikabidi tu Boniface aanze kumpepelea hapo Ivy kwa sababu hapo ndani kuna joto kinoma na feni lenyewe unaambiwa alizunguki. Anajaribu kuliwasha lakini feni unaambiwa aliwake. Akasema basi sawa, sikiliza, kula chakula mimi nitakuwa nakupepelea hivi hivi. Akasema sikiliza, najua mimi sasa hivi nitakuwa sina kazi kwa sababu lazima tu babako amenifukuza kazi mpaka dakika hii hapa. Nitatafuta kazi na kwa ajili ya mtoto wetu nitaweza kufanya chochote ili mtoto wetu aweze kukua na nitampa maisha bora, na wewe pia utakuwa na maisha bora, na tutahama kwenye apartment hapa, tutaenda kutafuta sehemu nzuri ambayo itaendana na maisha yako kama uliokuwa unaishi nyumbani kwenu, ila nipatie tu wakati, nipatie muda, najua hujazoea mazingira, umeona. So Boniface alikuwa anaongea kwa huruma sana, nini anamwambia Ivy kwa sababu anajua kabisa Ivy haya mazingira hayatoendana naye kabisa, kwa sababu huyu ni binti wa kishua by the way, anakaidi kwenye nyumba ya Uswahili kama hii hapa. So Ivy akasema sikiliza Boniface, unaongea maneno gani? Mimi nishasema kwamba niko salama na sijilaumu kwa kufanya hichi kitu kwa sababu hata hivyo nilikuwa ni mfungwa kwenye ile nyumba. Kwa hiyo nilivyoondoka nimejisikia hata uhuru na huna haja kabisa ya kutafuta sehemu nyingine kwa sababu najua una huo uwezo. Tutaishi hapa hapa na mimi nitakuwa tu salama na haya maisha ambayo wewe unaishi wewe. Umeona? So Boniface akasema sawa, najua unaongea hayo lakini haumaanishi. Mimi nitakupatia maisha mazuri, wewe usijali, nitatafuta kila, nitafanya chochote kwa ajili yako. Ila sasa hivi ninachokuomba na uweze tu kula, umeona? So Boniface anaahidi kwamba atampatia maisha mazuri Ivy kwa sababu amefukuzwa nyumbani kwao. So miezi imeenda na mimba ya Ivy ikawa imekua kama unavyoiona hivyo, na walikuwa wanaishi tu kwa furaha. Ivy, Boniface pamoja na mdogo Boniface ambaye ni Anita. So siku ya leo wanapika zao hapo, wanafurahi kwa pamoja, na Ivy anasema niwasaidie kufanya kitu gani? Boniface anasema wewe kaa tu tuangalie tunachokifanya hapa, kwa sababu sina kupikia wewe, kazi yako kubwa hapa ni kubeba huyo mtoto aliyepo tumboni. Siku ya leo akawa ameenda hospitali na daktari akamwambia kwamba inaonekana kama mama mtoto kuna sukari nyingi kwenye mwili wake, kwa hiyo inaweza kasababisha matatizo kwenye kwa mtoto tumboni, lakini sisemi kwamba ni matatizo makubwa, lakini anahitaji kula vitu kama mboga mboga sana, matunda na vitu kama hivyo hapo. So Boniface akasema daktari, haitoleta madhara kwa mtoto? Akasema haitoleta madhara, lakini kama atatumia hivi vitu ambavyo nimewambia. So ikabidi warudi nyumbani na wapatie list ya madawa ambayo anatakiwa aweze kununua. So huku Ivy amerudi nyumbani na Boniface akawa anatapika sana, anasema najisikia vibaya, natamani hii dunia ipasuke niingie chini. Boniface anasema usijali my queen, utakuwa sawa, umeona? Utakuwa sawa na haya mambo yote yatakuwa sawa. Umeona? Ivy anasema kwamba nitakuwa sawa vipi wakati nimekusikia unampigia mama yako simu na unamwambia eti akutumie pesa kwa ajili ya uweze kununulia dawa. Wewe mwenyewe una pesa, unaomba pesa kwa mama yako, unategemea utaishi na mimi vizuri. Wakawa wanaishi hivyo hivyo. Na huku upande wa pili leo Chief ametengeneza offer, ameipost kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari kwamba yoyote ambaye atamuona huyu kijana anaitwa Boniface, ameposti picha zake kila sehemu, atampatia 2 million naira. Umeona? So mamake na Ivy leo amemfuata Chief, anamwambia hivi wewe una akili vizuri? Unatangaza dau kwa ajili ya mtu ambaye yuko na binti yako, eh? Yaani mtu ambaye atamuona Boniface unampatia 2 million naira wakati umeshindwa kumtumia hiyo 2 million naira binti yako aweze kulea mimba yake huko alipo. Hivyo ni baba wa aina gani? Hivyo una moyo kweli Chief? Mbona sikuelewi? Umeona? So Chief akamwambia kwamba nishatengeneza maamuzi yangu. Umeona? So huyu mzee ana roho ngumu kinoma. Huku upande wa pili tunakuja kuona leo Boniface amechelewa kurudi nyumbani na Anita ana wasiwasi sana pamoja na Ivy wanampigia simu apokei. Basi Ivy anamwambia Anita kwamba kuna sehemu gani ambazo Boniface anatamani anapendaga kwenda. Akasema mimi sielewi sehemu zote ambazo anaendaga.
Sijamuona siku ya leo, sijui hata Boniface yuko wapi. Umeona? So Boniface baada ya muda anaingia hapo ndani, ana hema kinoma, anamwambia wewe una shida gani? Akasema huwezi kuamini nimekimbizwa leo. Yaani kila sehemu ninayoenda, kila sehemu ninayotokea wananikimbiza. Akasema wanakukimbiza kina nani? Akasema sijui hata kwa nini wananikimbiza. Akasema ameingia kwenye mtandao Anita anakuja kuona kuna dau limewekwa na kuna picha ya Boniface kwamba atayemuona huyu Boniface na atampeleka kwa chifu atapatiwa 2 milioni naira. Basi anasema da, yani kwa nini chifu ananifanyia hivi? Ndio maana maisha yangu leo yamekuwa magumu, nakimbizwa, mimi sielewi hata nakimbizwa nini, wengine wananipiga mawe. Umeona? So Anita kama amejisikia vibaya sana akaanza kumwambia Ivy, hivi wewe babako ni mtu kweli, ni binadamu au ni jini? Kwa sababu hawezi kumfanyia mtoto mwenzie hivi, kwa sababu yani yuko tayari kumtoa uhai kakaangu kwa sababu yako, si ndio? Rudi kwenu basi. Kwa nini unakaa wewe hapa? Kama wewe ndo unahitajika, si urudi uondoke uende kwenu. Kwa nini unamtafutia kakaangu matatizo? Basi leo unaambia Boniface anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye mishimishi zake kutafuta at least pesa. Umeona? So Anita akamuita nje akasema, kaka, hutaki kabisa kutoka kwa sababu unaona kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Alafu huyu mwanamke kama yeye ndo anahitajika kwa baba yake, si umpeleke kwao, mwambie aende kwao. Mimi sitaki kupoteza kakaangu, umeona? So I mean Ivy alikuwa anawasikiliza hapa, anawachungulia. Boniface akasema, sikiliza dada, huyu ambaye unamuongelea ni mtu ambaye amebeba mtoto wangu na ni mwanamke ambaye nampenda. Kwa hiyo huwezi kuniambia niweze give up kiasi hichi hapa. Na anapoenda kule pia sio salama. Usizani kwamba yule ni mzazi wake lakini atakuwa salama. Hayuko salama kabisa. Kwa hiyo niache mimi ndo kaka yako na mimi ndo mwenye maamuzi, na huyu ambaye yuko tumboni ni ndugu yako pia. Kwa hiyo inabidi usimame kwenye upande wake. Umeona? So tunamuona Boniface ameondoka zake. Ivy akawa ametoka nje hapa na akajifanya kama hajasikia chochote, akamwambia Anita kwamba Anita, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Akasema sielewi. Akasema sawa, Boniface ameenda wapi? Na jana alikuwa amekimbizwa na leo ametoka. Kwa nini ametoka? Akasema nikuulize wewe ambaye hutaki kwenda kwenu kwa sababu unajua kabisa Boniface anakimbizwa kwa sababu yako na babako anakutaka wewe nyumbani. Kwa nini usiende kwenu? Kama unampenda Boniface uondoke. Umeona? Basi akawa mchana ukweli leo Ivy kama kweli anampenda Boniface basi aweze kuondoka. Basi Ivy akasema basi hebu ngoja nikae nikusaidie kuosha vyombo. Amekaa akaangusha vyombo vya Anita hapo. Basi Anita akazidi kupiga kelele akasema sikiliza nikwambie kitu. Naomba uondoke, nenda kwenu, mimi sikutaki hapa, uelewi? Kama unampenda kweli kakangu naomba uende kwenu, umeona? So anamchana leo Ivy ukweli kwamba nenda kwenu kama kweli unampenda Boniface ili asiweze kudhurika. Basi unaambiwa mambo yakawa yanaendelea hivyo na Boniface huku leo ameenda kwenye mishi zake, amerejea, anamkuta Anita yupo kwenye duka hapo. Akasema vipi? Ivy yuko wapi? Akasema yuko ndani hapo. Akasema okay, nimemletea leo vitu vizuri sana vya kula kwa sababu daktari anamwambia ale mamboga mboga na matunda. Akawa ameenda ndani, anamuita Ivy, Ivy hayupo. Akawa ametoka nje anasema mbona Ivy hayupo? Akasema alikuwa hapo ndani. Akasema nimemuita ndani nyumba nzima hayupo. Akasema nilisahau Ivy, nilimuona amebeba nguo zake anaelekea huko mbele. Akasema anaelekea huko amebeba nguo zake? Akasema labda atakuwa ameenda kwao. Akasema wewe ni mpumbavu, ameenda muda gani? Akasema kama dakika 15 ulivyofika. Umeona? So ikabidi aanze kufuatilia sehemu ambayo ameonyeshwa Ivy alikuwa anaelekea. Amekimbia, bahati nzuri Ivy alikuwa anataka kupanda bajaji na alikuwa na bageni wa bajaji. Bajaji anasema 2000, yeye anasema ana 1000. So alikuwa anapotezewa muda na huyo bajaji kwa sababu alikuwa ana pesa ndogo. So ikabidi jamaa yetu amkute hapo. Akasema kwamba Ivy unaenda wapi? Akasema nishachoka, nishachoka Boniface, mdogo wako anitaki, wazazi wangu hawanitaki, kwa hiyo naenda napoelekea mimi. Bajaji twende. Akasema no, bajaji usipeleke bajaji sehemu yoyote. Sikiliza Ivy, naomba tuweze kurudi nyumbani. Ivy akasema siwezi kurudi nyumbani, sitaki tena, na ninapoelekea sielewi hata naelekea wapi, lakini nataka niondoke, ni bora nisikuone wewe, nisimuone mzazi wangu, nisimuone yoyote ninayemjua. Unaambiwa Boniface akashuka kaenda kwenye bajaji pale mbele, akasema sikiliza wewe, kama unataka kuwasha hii bajaji washa unigonge na mimi nife hapa hapa. Umeona? Unataka umkabe huyu binti, unataka umtoroshe, mshushe kwenye bajaji yako bwana. Umeona? So ikabidi Ivy ashuke hapo, bajaji akaondoka. Umeona? So Boniface akamwambia Ivy, sikiliza, najua unipendi na najua hutaki kuwa na mimi, lakini mimi namhitaji mtoto wangu, kwa hiyo naomba mtoto wangu azaliwe na uweze kuendelea maisha yako mengine. Sitokufuatilia kwa chochote. Kwa sasa hivi turudi nyumbani, umeona? So kama mshawishi na wakawa wamerejea nyumbani. Basi upande wa pili huku kumbe Ivy alitengeneza kitu kwa ajili ya kuweza kumsue mzee wake, yani kumtengenezea kesi mzee wake. Mzee wake pamoja na mjomba wake walitengenezaga kesi, waliweza kununua kampuni moja kwa pesa ambazo walisema wamezitransfer, zilikuwa ni pesa ambazo zinaonekana zimeenda kwenye benki lakini hazikufika kwenye benki. Kwa hiyo walifanya kuibia mtandao, yani walimdhulumu mfanyabiashara mmoja. So Ivy alikuwa anajua hiyo kesi nzima. So akamwambia babake kwamba naitengeneza hii kesi na ionekane kabisa kwamba wewe ndio ulikuwa unataka kumuibia huyo mfanyabiashara mwingine ambaye mlimdhulumu. Mlisema mmenunua kampuni lakini hamkumtumia pesa, zilienda pesa feki, yani pesa hewa. So babake na Ivy anamwambia mke wake kwamba hivi umeona binti yako kitu Ambacho unakifanya, anataka kunipeleka mimi jela kwa kosa ambalo kakako ndo alilifanya, aliniingiza kwenye biashara ambayo mimi nilikuwa sifahamu, alitumia jina langu, jina la kampuni yangu kununua kampuni nyingine kwa pesa ambazo zilikuwa ni hewa. Afu leo hii hapa binti yako anasema anataka kunitengenezea kesi mimi. Mimi Ivy nitakuja kummaliza, umeona. So mama yake na Ivy akasema kwamba yuko sahihi binti yangu, kama anataka kufanya hicho kitu yuko sahihi kwa sababu wewe mwenyewe una roho mbaya. Umeona? So akana muunga binti yake mkono. Baba yake na Ivy akaona okay, sina msaada. Basi unaambiwa Boniface leo ameingia mtaani amevaa barakoa, amevaa na kofia ili asiweze kufahamika, na uza zake pipi hapo na vitu vingine kama hivyo hapo. Umeona? So wakawa wanabishana na muuzaji mmoja hivi, kila mmoja alikuwa anataka kumuuzia mtu kwenye gari hapo. Sasa wakawa wanabishana kwamba wewe, nishakwambia site yako ni ile kule, sio site hii. Kwa nini unanifuata kwenye site yangu? Basi wakawa wanagombana. Kofia ghafla ikawa imeanguka na huyu jamaa akamtoa barakoa, akaja kugundua kwamba he, ni yule kijana ambaye chifu alisema kwamba atatupa milioni 2 naira tukimpata. Basi akawa amewaita washikaji wengine wakaanza kumkimbiza Boniface. Boniface amekimbia ghafla akawa ameingia barabarani na gari likamgonga. Basi unaambiwa akawa amegongwa hapo vibaya. Akawa amepelekwa nini? Hospitali baada ya kugongwa. Basi pia hii siku ni siku ambayo Ivy akawa amesikia uchungu na akawa amepelekwa hospitali na Anita. Basi Anita anasema kwamba Boniface yuko wapi? Mpigie simu basi Boniface aje. Mimi siwezi nikajifungua kama simuoni Boniface hapa. Basi Anita akasema usijali, Boniface anakuja. Uchungu ukawa amempata na akawa amepelekwa odini, akawa ameenda kujifungua. Basi unaambiwa Boniface mpaka huo muda hajatokea, kwa sababu Boniface pia alikuwa kwenye matibabu huku. Ameshtuka Boniface anasema mke wangu yuko wapi, mtoto wangu? My queen yuko wapi? Anawaambia madaktari, anamwambia wewe uko hospitali sasa hivi. Akasema namtaka mtoto wangu yuko wapi, mtoto wangu jamani? Akasema sikiliza, subiri kwanza, ukipona utaweza kwenda hiyo sehemu ambayo unahitaji wewe. Akawa ameona message kwamba Ivy yuko zake odini, na uzuri alikuwa kwenye hospitali ambayo yeye pia yupo. So ikabidi jamaa yetu aweze kulala hapo, wazuge madaktari waondoke ili aweze kunyanyuka kuweza kumfuata nani? Kumfuata Ivy Odi ambayo alikuwepo. Kweli amenyanyuka akaanza kuguga hapo mwenyewe, anamfuata nani? Anamfuata Ivy sehemu ambayo alikuwepo. Amezurura, anaangalia kila chumba, unaambiwa kila chumba, akaja kubahatisha Ivy alikuwa kwenye hichi chumba huku amelala zake na alikuwa tayari ameshajifungua. Basi Anita alikuwa pembeni hapo. Amefika hapo, Ivy anakuja kushtuka. Jamani, Boniface yuko wapi? Anasema Boniface hajafika mpaka sasa hivi. Umeona? Anajiangalia tumboni anakuta ameshajifungua. Akasema jamani, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu, akasema mtoto amemchukua madaktari, wamesema watamleta. Ghafla Boniface pia anatokea hapo, anasema jamani, nimekuona. He, wanashangaa Boniface yupo kwenye mabandage. Wanamwambia vipi, mbona upo kwenye hiyo hapo hali? Akaanza kueleza kwamba jamani, nilikuwa nauza biskuti na pipi, lakini nilivyokuwa kwenye harakati zangu nilikuwa nimevaa barakoa na kofia. Sasa tulikuwa tunagombana mmoja kati ya watu ambao wanauza pia hizo biashara, akanivua kofia na barakoa, akawa amegundua kwamba ni mimi ambaye natafutwaga na chief. So akawa ananikimbiza ili waweze kunikamata kunipeleka kwa chief. Nikawa nimeingia barabarani nimegongwa. Umeona? So lakini niko salama. Vipi? Mtoto yuko wapi? Umeona? Ghafla kama ameingia daktari hapo. Basi Boniface akasema daktari, mwanangu yuko wapi? Nataka nimuone mwanangu. Daktari akasema samahanini sana, kuna taarifa ambayo ni mbaya. Akasema taarifa gani mbaya? Akasema mtoto amefariki. He? Wote wakaanza kujisikia uchungu hapo. Basi unaambiwa Ivy akaanza kulia sana. Boniface akasema mimi siamini kama mwanangu amekufa. Nileteni mwanangu hapa jamani. Umeona? So akawa analia sana na daktari akasema jamani, uhalisia ndio huyo, mtoto alikuwa amepata shida kidogo na akawa amefariki. Umeona? So Ivy akawa amelia sana na akampigia simu muda ule ule babake ambaye ni chief. Akamwambia baba, umefurahi sasa? Umefurahi mwanangu amekufa? Najua mwanangu amekufa kwa sababu ya stress nilizokuwa nazo, lakini pia kukosa matunzo ambayo babu yake ni bilionea. Sasa sikiliza, nimekwambia kwamba nimekutengenezea kesi na ile kesi nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mtu ambaye ni mtu mbaya kuliko wewe. Sasa tutakutana mahakamani. Umeona? Akawa amemwambia babake kwamba kwa kitu ambacho amekifanya lazima naye pia aweze kumlipia ubaya. Basi unamwambia Boniface alienda kumwangalia mwanae huko na amekataliwa kuweza kumuona kwa sababu alikuwa ni marehemu na alikuwa anamsafisha. Basi amerudi hapo analia kinoma. Umeona? Akawa amejikuta analia tu kwa pamoja hapo, na ghafla unaambia chief akawa ameingia hospitali hapa. Wakawa wanashangaa kumuona chief leo hapa. He? Umekuja kufanya nini? Ivy akamwambia umefuata nini wewe mzee hapa? Umeona? So chief akasema sikiliza, najua nimekosea lakini nimekuja kumuona mjukuu wangu. Akasema mjukuu wako? Umekuja kumla nyama, si ndio? Umekuja. Akasema hapana, naomba uweze kunisamehe kwa kitu ambacho nimefanya. Nikusamehe ndo mwanangu atapona. Umeona? Si ulikuwa unamtaka wewe Boniface, eh? Ulikuwa umetengeneza dau la milioni 2 naira kwa ajili ya Boniface aweze kukamatwa. Huyu hapa, mchukue Boniface uondoke naye. Umeona? Mchukue basi. Na umekuja hapa kwa ajili ya mimi niweze kusamehe ile kesi. Nakwambiaje? Utaenda jela. Umeona? So ghafla anaingia daktari hapo, anaingilia, anachekelea, anasema jamani, tumeweza kufanya vitu ambavyo Tumevifanya, kumbe mtoto alikuwa hajafa bwana, mtoto yuko hai. Kila mtu anashangaa, yuko hai, mwanangu yuko hai jamani. So akawa amefurahi tena hapo, na chief pia akawa anafurahi huku, umeona. So Boniface akasema nataka nimuone mwanangu sasa hivi. Akasema subiri kwanza, tunamtayarisha atakuja hapa. Basi akawa amefurahi sana, umeona, akawa amemkumbatia Ivy pale, anasema da, mtoto wetu yuko salama. Chief anasema da, siamini kama ndamuona mjukuu wangu wa kwanza. Anafurahi pia hapa. Basi unaambiwa Ivy akasema hivi una akili, unajisikia unachokiongea wewe mzee? Naomba kwanza uweze kuondoka hapa. Mjukuu wako gani? Naomba uweze kuondoka kwenye hii odi hapa, nakuomba. Umeona? So akawa amemfukuza nani? Kamfukuza baba yake. Basi amelia hapo. Hii siku mzee wetu chifu amekuja huku nyumbani kwake, akawa anajifikiria, da, nimefanya mambo gani? Kweli mimi na roho mbaya. So akaanza kugundua kwamba ana roho ya ajabu kidogo. Basi amejifungua hivyo, amerudi akawa anaishi na Boniface vizuri, na siku ya leo alikuwa anapika hapo. Akawa amemuona kaka yake ambaye alikuwepo nchi za nje yule, na amekuja kumtembelea hapa, anaitwa Gideon. Akasema Gideon, akawa amemkumbatia akasema, hey, baby sis, najisikia vizuri sana kuona. Nimesikia umejifungua, mtoto wetu yuko wapi? Akasema, hey, bwana subiri kwanza, nimekumisi sana. Basi huyu kaka akasema kwamba najua baba atakuwa na makosa sana, lakini na imani kwamba kila mtu amekosea kwenye hii dunia na mambo yote yatakuwa sawa, na nimekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yatakuwa sawa. Basi unaambiwa akawa amesikia sauti nyuma, anasema yuko sawa Gideon anachokiongea. Hivi anageuka anamuona babake, akasema umefuata nini wewe hapa mzee? Umefuata nini? Bado unanifuatilia, si nimekuacha na magorofa yako huko. Basi mzee wake akasema no, sikiliza binti yangu, nimekuja hapa kuweka mambo sawa, na nimeona kabisa mimi ni mtu mwenye makosa, na nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu mimi nilivyokuwa mdogo nilimpoteza babangu, na pia niweza kumuona mamangu akiuliwa, na hiyo siku ambayo anauliwa nilikuwa nimejificha kwenye kabati, na niliona kama maisha salama ni kuweza kujificha siku zote. Ndio maana nilikuwa nawaweka nyie sehemu ambazo ni salama kwenye huu mji wa Lagos. Niliona huu mji wa Lagos ni mji mbaya sana, lakini nimekuja kugundua kama nilikuwa nafanya makosa, naomba muweze kunisamee na niko tayari kuweka kila kitu kiko sawa. Nataka nimuone mjukuu wangu. Basi unaambiwa Gideon anamwambia mruhusu mzee aweze kufanya hivyo. Umeona? So wakawa wamekumbatiana hapo, na mtoto akawa amepelekwa kwa bibi yake amemkumbatia, lakini pia babu yake akawa amemchukua akawa amemkumbatia, na akawa amekaa hapa, akawa amefurahi sana kuweza kumuona mjukuu wake na kukubaliwa pia. So akawa amemuita Boniface hapo, na Boniface akawa amepewa baraka leo za mzee. Umeona? Basi hii ilikuwa ni amri ama ilikuwa ni ombi la Ivy kwamba kama umenikubali mimi basi utamkubali na Boniface kuwa mkwe wako. Ivy akawa amekubali kabisa kuwa na Boniface kwa moyo mmoja. Basi mzee akasema kama ndo unachokitaka sawa. Basi unaambia baadaye Boniface akawa amekaa na mzee hapa. Chifu anamuuliza vipi Boniface, unataka kufanya kitu gani sasa? Najua sasa hivi una ni part ya familia yetu, unataka kufanya kitu gani? Boniface akasema nahitaji kufungua mgahawa, niwe nauza mgahawa. Akasema mgahawa utagharimu shilingi ngapi? Akasema kama 5 million naira. Mpaka Gideon akashangaa, 5 million naira mgahawa gani huo? Umeona? Chifu akacheka akasema mwache aongee. Sawa, 5 million naira, sawa, mimi nakupatia. Basi Boniface akasema kweli? Nashukuru sana. Unajua nini? Nataka nifungue mgahawa ambao utakuwa na vyoo, ambao nitakuwa napika vyakula vya asili ambavyo mtu akikataa kula vyakula vya asili atakula vyakula vya mjini. Ndio kitu ambacho nahitaji, na nahitaji space kubwa sana ambayo itakuwa mjini ili niweze kupata wateja wengi zaidi. Basi mzee akasema da, una plani nzuri sana za biashara, nitakufanyia hicho kitu, usijali. Akamwambia Gideon, wewe ndo na manage pesa zangu zote, kwa hiyo hakikisha kwamba anapata hizo pesa. Basi Boniface akawa amefurahi sana. Anita akawa hapa anajifanya puliza puliza moto, anamsalimia baba, baba shikamoo. Baba anasema marhaba. Umeona, anajifanya puliza puliza moto hapo, anataka tu Gideon aweze kumuona. Umeona, anamwambia anamwangalia Gideon, anamwambia tena baba shikamoo. Baba anasema marhaba. Umeona, so Anita ni mtu ambaye alikuwa anammendea sana huyu kijana. Anataka kwenda ndani tena, anamwambia baba shikamoo. Anasema Boniface akamwambia Anita ingia ndani, ingia ndani, wamesha kusikia. Umeona, akasema sawa. Anampungia mkono Gideon hapo, na mzee akawa ameelewa kwamba huyu Anita amemuelewa kijana wangu. So Gideon mwenyewe akasema da, una dada mzuri. Akasema sawa, nimekuelewa. Akasema sawa, vipi? Naomba namba yake basi. Akasema huku mtandao mnaga mtandao huko, huwezi kuongea naye. Mtandao huko ushiki. Akasema Chifu akawa anamwangalia the way Boniface anamprotect dada yake, na akawa anaona Gideon anasema oh, nige namba yake mwanangu, nimempenda dada yako. Akasema nimekwambia huku mtandao hamna mzee. So Chifu anamwangalia Boniface akawa anacheka sana na kuona labda huyu jamaa anaweza akamlinda pia binti yangu. So movie yetu kama imeishia hapo, na by the way ni moja kati ya movie kali sana. I think enjoy. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lucy K. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.